Pigwe na tukishuka tunakupiga.
Mmekuja kuniwangia humu ndani kwangu leo kwa sababu gani? Kila siku nyinyi tu. Sitaki, mimi nishatoka kwenye hilo kundi, sitaki. Watoto zangu kila siku wanateseka, wanaumwa kwa ajili yenu. Mimi nishachoka, sitaki jamani.
Ushushwe.
Hebu pigeni mshushwe.
Tena na ushushwe.
Jamani, mshusheni huyu.
Mshushe huyo.
Mshusheni huyu.
Mshushe huyo.
Nimechoka. Angalia ushadhalilika.
Aibu.
Tena kwa jirani yangu kabisa.
Lakini
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, siku leo tumepata taarifa kwamba kuna mchawi ambaye amenasa juu ya nyumba. Amenasa kichawi na alikuwa ameenda kuwanga kwenye nyumba hiyo na bahati mbaya amekwama. Sasa kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba hizi ni picha ambazo tumeweza kuzichukua akiwa kwenye paa la nyumba akijaribu kujinasua ili aweze kuondoka, na inasemekana kwamba walikuwa watu wanne, walikuwa wachawi wanne, watatu wameondoka, amebaki yeye peke yake na amenasa kwenye nyumba hii. Sasa kama ambavyo unaona, msikilize mwenye nyumba ambaye anaongea maneno kadhaa na ameweza kuwaita majirani kwa ajili tu ya kupata uthibitisho kwa hiki ambacho unaweza kukitizama. Unavyoambiwa uchawi upo, elewa kwamba uchawi upo. Sasa ametumia njia gani kumnasisha? Sikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu njia ipi ambayo ameweza kutumia kumnasisha mchawi huyu.
Mmekuja kuniwangia humu ndani kwangu leo kwa sababu gani? Kila siku nyinyi tu. Sitaki, mimi nishatoka kwenye hilo kundi, sitaki. Watoto zangu kila siku wanateseka, wanaumwa kwa ajili yenu. Mimi nishachoka, sitaki jamani. Msije tena hapa kuniwangia. Angalia sasa leo ulivyonasa. Angalia Mungu amekudhalilisha. Jamani majirani, njoni mumuone huyu amedhalilika leo. Nishachoka. Kila siku watoto zangu wanaumwa.
Jamani, nini tena?
Sina hata amani kwa sababu gani leo?
Haya mwanga. Jamani, aibu.
Hana hata haya.
Asubuhi yote hii jamani.
Kaumika vibaya huyu. Kila siku watoto zangu mara naumwa huyu, mara naumwa huyu, kwa ajili gani?
Mwangalie wapi tena?
Nimechoka.
Wewe muone.
Nini?
Angalia sasa leo kilichokupata nini?
Kanasa. Mama.
Si mdogo tu.
Nimekupata kitu gani leo?
Jamani.
Nimechoka.
Wewe makamu yuko
Nimechoka.
Jamani. Hivi wanga, jamani.
Mimi mwenyewe nimeacha. Na wewe uache uchawi.
naye kaingia nyumba imekomaa.
Hakuna kingine kuacha.
Aibu.
Na mama nani?
Acha.
Umekomaa. Jamani.
Mama nani?
Nishasema kwanza leo bora uache. Mnadila umeshadhalilika, uache. Hakuna kingine.
Ashushe! Ashushe!
Leo ukimwi uache.
Alo.
Nimechoka.
Ashushwe!
Alo,
Sina amani tu.
Tena apigwe!
Sina amani na ndoa yangu.
alo, mimi ndo kwanza kuona.
Apigwe huyo, apigwe!
Sina amani na watoto wangu.
Wote mimi ndo kwanza kuona.
Sina amani na ndoa yangu kwa ajili yenu.
Upigwe! Hilo!
Kumbe nyumba mtoto
Nimechoka. Mwangalie vile.
Aibu!
mdogo
Leo unapata nini kila siku kuangaanga?
Mshushe, mshushe!
Unapata kitu gani kuangaanga?
huyo asishuke aumbuke.
Na kusema hapa leo, hapa leo.
Huyo ashushwe! Apigwe hilo!
Hapa leo ndio umeacha. Leo umeacha, hutaki tena uchawi.
Ushushwe, ushushwe!
Hebu pigeni.
Tena na ushushwe.
Afunge mlango unajua watu.
Jamani, mshusheni huyu.
Mshushe huyo!
Mshusheni huyu.
Mshushe huyo!
Nimechoka. Angalia ushadhalilika.
Aibu!
Tena kwa jirani yangu kabisa.
Lakini apigwe na tukishuka tunakupiga.
Tumechoka, tumechoka kila siku kuangiangia.
Ai huyo! Viatu.
Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Huyo!
Tumechoka kila siku tuangiangia.
Ule hapa akipai mpaka yule
Nataka niwe na amani. Nimechoka.
Leo gari hapo hapo.
yule kafika leo.
Kila siku tunahangaika, tumehangaika.
Yaani leo kafika
Nimechoka.
leo.
Watoto zangu kila siku wanaumwa, mume wangu anaumwa, mimi mwenyewe naumwa, nimechoka.
Wanga
Nakwambia tena ushuke. Huwezi kushuka hapo.
Tukilala mimi nauma.
Hapa nimenasa.
Tukilala tunaumwa, tukiamka tumechoka.
Zaidi hapo ushuke. Hapa leo ushuke.
Ushuke,
Na ukiri kabisa kama leo umeacha uwanga.
ushuke, aibu.
Leo ushuke hapo, shuka hapo
Sema za mwizi ni 40, siku za mwizi ni 40. Huyu ni mama ambaye amenasa kwenye nyumba ambayo inasemekana ni nyumba nzito kweli kweli. Ameenda kuwanga na wenzake usiku wa manane, hatimaye akajikuta asubuhi imemkuta kwenye paa la nyumba hiyo. Na mama mwenye nyumba amesema, mmenitesa sana, mmefanya juu chini kuweza kuangamiza watoto wangu. Watoto wangu walikuwa wakiumwa sana siku hadi siku, na mimi mwenyewe pesa zangu zilikuwa haziwekeki kwa ajili yenu nyinyi wachawi ambao mmesababisha watoto wangu kuumwa, lakini pia mmesababisha mimi mwenyewe kukosa pesa. Nikaweza kufanya juu chini niweze kupata dawa ya kuweza kuwanasa, na hatimaye Mwenyezi Mungu amekuwa upande wangu. Umenasa wewe na itakuwa ni zaidi kabisa. Ulikusudia kunifanyia ubaya, ndio maana umekuwa juu ya nyumba yangu. Maneno ya mama mwenye nyumba ambaye amemnasa mchawi huyu inasemekana kwamba ni jirani yake, lakini pia kuna maneno mengi mengi sana ambayo mama mwenye nyumba amezungumza kuhusiana na wachawi, kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye chama hicho cha kichawi. Sasa tukajaribu kufanya naye interview ili tuweze kufahamu mawili matatu kama ambavyo unaweza kuona, lakini kikubwa ni kwamba mama huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na uchawi ambao amemnasisha huyu mtu, huyu mama ambaye amejikuta akikwama kwenye nyumba ya mama huyu ambaye amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na uchawi. Kama ambavyo unaweza kuona baadhi ya majirani wamejitokeza kuweza kushuhudia. Hii ni asubuhi majira ya saa 12 ambapo mama huyu amenasa juu ya nyumba hii, na inasemekana kwamba ni mara nyingi sana amekuwa akija sehemu hizi kwa ajili tu ya kumtesa mama huyu ambaye ni mama na mama wa watoto kadhaa, lakini pia watoto wake wamekuwa wakiumwa mara kwa mara, na inasemekana kwamba hawa wachawi ndio wanaosababisha mama huyu kutoa pesa mara nyingi sana kupeleka mahospitali na kupeleka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuiweka familia yake salama. Sasa mama huyu ameweza kuongea mambo mengi sana baada ya kumnasisha au kutumia dawa hiyo ambayo imeweza kusababisha mchawi huyu kunasa, na inasemekana kwamba wachawi walikuwa wanne, watatu wameweza kutokomea au kuondoka, na huyu ndiye ambaye ameweza kuonekana hapa akiwa juu ya paa la nyumba. Unalipi au una maneno gani ya kuweza kuongea kuhusiana na masuala mazima ya kiuchawi? Lakini pia mama mwenye nyumba, mama ambaye ameweza kuzungumza mambo mengi sana ya kiuchawi, lakini pia utaweza kufahamu vitu vingi sana vinavyohusu uchawi. Wewe endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu, lakini pia tizama mpaka mwisho, kuna exclusive interview na mama ambaye amemkamata mchawi pamoja na majirani ambao wameweza kushuhudia kila kitu kuhusiana na huyu mama ambaye amekamatwa kiuchawi.